Habari za michezo, sanaa na burudani utazipata kutoka kwetu Kavumu Global TV Online. Kama huja subscribe, like and comment, basi fanya hivyo kwa sasa. Ni BSK Babucho Simba Kalenga. Salama.
Poa, safi. Okay.
Ya, mambo vipi jamani?
Poa bro.
Salama lakini.
Safi kabisa.
Wadogo salama lakini eh. Ya, ni kwema. Na vizuri sana kabisa. Du, bana mambo si mabaya. Ya, mnakuja kuangalia mpira hapa naona. Ah, vizuri sana kabisa. Ya, mambo vipi kaka?
Safi bro.
Salama lakini.
Ndio.
Naona umetulia hapa.
Natulia kabisa.
Vipi? Naona ya unaangalia mpira hapa naona.
Naangalia mpira kabisa.
Na vizuri sana.
Okay.
Vipi na huwa unacheza?
Ah, mimi ni mchezaji mzuri kabisa. Mimi ni mcheza mpira ndio.
Oh, ndio hivyo. Okay, vizuri sana kabisa. Vipi timu gani labda?
Ah, mimi ni mchezaji wa 11 Rapide.
11 Rapide.
Ndio.
Du, ni hatari kabisa.
Ndio.
Vipi? Du, unyama mwingi kabisa. Yeah, au sio? Yeah, mambo vipi?
Ndio.
Kama kawaida mimi naitwa BSK Babuto Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV Online. Au sio bana? Ya, hapa nimekutana na mchezaji wa 11 Rapide tena. Sababu leo nimekuja kutembelea tuseme nani, wachezaji wa mpira hapa kwetu Kavumu kama kawaida.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nakuja pia kuwaulizia kuhusiana na maendeleo ya mpira wa hapa kwetu unaendelea labda namna gani, njia kama na zile. Basi usisahau kusubscribe, like na comment ili kupata mambo mengi zaidi kutoka kwenye channel yetu ya Kavumu Global TV Online. Au sio bana? Ya, basi welcome. Au sio? Ya, vipi unaweza kutuambia vipi maendeleo ya mpira hapa kwetu Kavumu yanaendelea namna gani?
Ya, maendeleo ya hapa kwetu ya mpira sio eti ni mabaya zaidi, ila ni mabaya, sio eti ni mabaya, ila ni mabaya kivi.
Ya. Ah. Ndiyo.
Ndio.
Ndio, ni hatari kikweli. Vipi? Sasa vipi? Kunapatikana timu ngapi hapa?
Hapa kwetu tunakuwa kama na timu kama 7 ama 8 hivi.
Ah.
Ya.
Da, ni hatari kabisa. Vipi timu ambazo ni kubwa labda ni timu gani?
Timu ambazo ni kubwa hapo, ya kwanza naweza nikasema ni hiyo 11 Rapide, ya pili naweza nikasema ni Bravo, kisha Espoir.
Ah. Ah.
Ndio.
Vipi na wewe usema kama uko 11 Rapide?
Ndio.
Ndio, ni hatari kikweli. Nikusema uko timu kubwa ya hapa kambini, nyumbani kwetu hapa.
Hapa kwetu. Ndio.
Da, unyama mwingi sana.
Ndio kabisa.
Vipi unajulikana kwa jina gani labda?
Mimi najulikana kwa jina la Msafiri ama unaweza kaniita Rifichi.
Yeah, au sio?
Ndio, ndio.
Okay, vipi? Tuseme nani 11 Rapide vipi? Uko kama vile labda benchere au titulaire de poste labda?
Benchere huko nilipitaga zamani sana.
Yeah.
Sasa hivi mimi ni titilere bro.
Du, mbona da?
Ndio.
Mbona ni kweli kabisa.
Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Ah, tangu lini labda ukapata nani poste? Eh.
Unajua nilianzia huko kwenye timu moja inaitwa FC Volcano, nikatoka huko nilifanya mwaka mmoja, miaka 2, nikatoka nikaenda kwenye Gita V.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh.
Yaani kutoka kwenye Volcano kuingia kwenye Gita V nilikuwa titilere.
Eh.
Ya, nikatoka huko mpaka nikia kuingia kwenye timu inaitwa hiyo nani 11 Rapide, mpaka sasa niko titilere.
Eh.
Ndio.
Vipi labda ni changamoto gani ambazo ulipitia sana sana mwi safari yako?
Changamoto ni nyingi sana.
Eh.
Unajua kwenye mpira changamoto hazikosi.
Ndiyo.
Tena changamoto ni nyingi sana.
Ya, kama zipi labda?
Ya, unajua kuna changamoto moja hiyo ya kupigwa benchi sana, hiyo inaweza ikakufanya mpaka ukaacha mpira bro.
Eh. Ndiyo.
Ya.
Kama gani labda? Eh. Eh. Wana
Naweza nikasema hiyo ya benchi, hiyo ya benchi ya kuna ya namu pigwa kiti sana na maneno ya watu tu, wewe huwezi mpira dogo, acha mpira.
eh. Eh. Yaani wakati ulianza ukakuwa unakula kiti sana. Ya.
Anaona yote nikavumilia tu
Ya, wanawake pia waku
wanawake si wote walikuwepo hao bro.
ya, tu unyama mwingi sana kabisa, na mpaka sasa huko unaaminika
Yeah. Unyama kabisa. Niko titire. Yeah.
wa nani muklebe yenyewe.
Ndio.
Vipi hivi mna kombe ngapi kama klebe ya 11 Rapide? Mko na kombe ngapi tangu timu yoyote, yani tangu timu iwepo hapa yani?
Bon, iwepo. Bon, naweza nikasema kwa sasa tuna kombe kama 5 hivi kama sikosei, ila toka niingilia hatujachukua kikombe kabisa.
Eh.
Hatujachukua kikombe sababu cha kwanza hatuna makompetition hapa, wewe pekee unajua hatuna makompetition, na competition tunaweza tukawa nazo ila ni ndogo.
Okay. Ah. Ndiyo. Okay.
Yeah.
Mwizi mamacha mikale za hapa nyuma nyuma hapa, ni timu gani ambayo kabisa imejikaza miaka 2-3 hapa?
Timu ambayo imejikaza kwa sasa naweza nikasema ni Ya kwanza naweza nikasema ni 11 RAPIDE. Ya
Hapa mwisho kuna vikombe vingapi? Hii miaka 3 hapo kuna vikombe vingapi?
miaka 3
Ya hapa, yani huu mwaka ambao wa 2024 na 2023.
hapo hatujachukua kikombe kabisa.
Mtatuvua. Yani
Ila mamacha mikale hapo si tuliwapanga kwenye mstari.
kwa mstari kabisa kama kawaida.
Ndio. Ya.
Do, vipi wewe unachezea nafasi gani labda uwanjani?
Mimi ni namba 6. Mimi namba 6 nafanya hata namba 8.
Namba 6. Yeah. Da, unyama mwingi sana kabisa.
Unyama kabisa.
Okay, vizuri sana. Vipi? Tofauti na mpira labda unajihusisha na kazi gani nyingine labda?
Mimi ni kinyozi, mimi ni kinyozi kwa feri, niko kwa feri.
Da, kinyozi.
Ndio.
Unaupiga mwingi sana mkushevu.
Kabisa kabisa.
Da, ni kazi ambayo labda ulianza lini labda?
Nilianza nikiwa mdogo sana. Yeah. Nilianza kama nilikuwa na miaka kama 17, 18 hivi.
Unyama mwingi sana. Nikusema mpira umeanza na mpira.
Yeah.
Mpira ukatoka mpira kushevu.
Yeah.
Yaani wewe una shevu alafu tena ni mchezaji
Nacheza yeah.
mzuri sana kabisa wa mpira.
Kabisa.
Na unyama mwingi sana kakaangu. Yaani unaupiga mwingi kikweli.
Napiga mwingi.
Vipi, miaka mingapi sasa ya kuzaliwa?
Kuzaliwa hivi sasa panakosa tu miezi fulani, sio miezi mingi, anaweza kuwa miezi 4 nieneze miaka 20.
20. Hivi
Yeah, ila kwa sasa na miaka 19.
haujakuwa labda na mwanamke ndani?
Bado, mi bado mdogo bro.
Bado.
Mi bado mdogo.
Kweli?
Kidogo sana.
Na siamini lakini. Na sababu nyinyi wachezaji wa mpira nyinyi sasa huwa mnashubukiwa sana na wanawake kivile. Unajikuta sasa mna wanawake wengi, mnajichagulia tu, na huwa ile huwa inatokana na labda unaoa, yani unaoa mapema hivi.
Mi sio kama wale. So sisi ni watu ambao tumefunzwa na wazazi. Tumefunzwa na wazazi, marafiki na wandugu pia. Hatukuweza yani kujiinteresse na wanawake sana.
Sasa kwani wakati ulianza kucheza mpira wazazi huwa wali vipi? Wazazi huwa hawakukatisha labda tamaa kwa sababu labda kukwambia kwamba sasa vipi wewe unaingizana hivi mpira, labda ukiumia si unatupatia charge, si ndio wanasema. Vipi? Hakuna maneno yote ambayo labda wazazi walisemaga?
Hiyo ni kawaida, haiwezi kosa bro. Sana sana tunajua sisi ambao wazazi wetu hawakucheza mpira, hiyo maneno haiwezi kosa.
Ni shida sana, au sio?
Shida kabisa, ndio.
Ndio, ni hatari kiukweli. Vipi, sio neno moja labda kwa machipukizi ambao wangali wanaanza anza hizi siku. Machipukizi labda ambao walikuwa wanapigwa benchi siku baada ya siku, unawaambia nini labda?
Bo machipukizi naweza nikawashauria tu watulie, watulie. Kupigwa benchi ni kawaida tena sana, watulie, wacheze tu mpira na wasikuwe wanasikia maneno ya watu wa nje, ni kawaida. Yaani naweza nikawaambia never give up, wafanye lile ambalo wanaweza.
Mazoezi mengi.
Mazoezi mengi sana. Yeah.
Kwa kuwa kupata poste mtimu kama kubwa kama vile 11 RAPIDE, Espoir.
Ni vigumu, vigumu sana bro, vigumu sana.
Ya sababu kuna wengine ambao wanasota wanafanya hata miaka 5, 6 bila kupata, na wakiingia labda dakika 5 kitu kama na hivyo.
Yeah. Pata benchi mpaka 5, mpaka wanaamua kuacha. Wanaamua kuacha.
Ni shida sana kabisa.
Ndio, ila mimi niliendelea pale, nipigwa benchi huko kwenye Volcano, nikapigwa kama ni mwaka na miezi 6 hivi bro.
Yeah.
So kama miaka mingi ile.
Okay.
Yeah.
Basi neno moja kwa mashabiki ya na mashabiki pia wa Kavumu Global TV, neno moja kwa.
Mashabiki naweza nikawaambia asanteni sana kwa kutusikiza, na naweza nikasema tu kama kuna wadogo zao ambao wanacheza mpira wajikaze, kama ni mabenchi wajikaze, wapigwe tu sana, sababu hakuna mchezaji wa mpira duniani ambaye hakuwahi kuwa benchi. Yeah.
Au sio bana?
Ndio.
Ya, inakuwa ni hivyo. Tulikuwa na blaza yetu hapa anaitwa Msafiri kama kawaida. So ni mchezaji wa hapa kwetu Kavumu, anafanya vizuri sana. Yani kinyo ana shefu vitu kama na hivyo, kama unahitaji kushevia basi MDM hapo utampata vizuri na ni kinyozi kizuri sana kabisa, au sio bana? Ya, inakuwa ni basi, usisahau kusubscribe, like na comment, utakuwa unafanya vizuri zaidi, au sio bana? Ya, inakuwa ni hivyo. Ciao.